Anapoweka approval katika ibada leo, waliofungwa wanafunguliwa. Mtu ambaye alikuwa hajitambui anajitambua. Mtu ambaye alikuwa hajui anaenda wapi, unajua niko hapa naelekea mahali fulani. You know the direction and you know the plans and you know the visions that you have about God and that God has concerning your life. Another thing, Mungu anapokubali ibada kunakuwa na manifestation. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haonekani na macho ya kiasili, lakini matendo yake huonekana kwa macho ya kiasili. Ndiposa waliokuwa na ukoma walikuwa wanaponywa. Ukoma ulikuwa ni ugonjwa unaoonekana na macho, na ulipokuwa mtu anapona ukoma, mwili wake ulikuwa unabadilika. Naaman alipoponywa ukoma, Biblia inasema kwamba ngozi yake ilibadilika ikawa laini kama ya mtoto. Katika maisha yetu, ijalishi kuna ukoma gani, katika ibada ya leo amini kwamba Mungu anaweza kuponya ukoma. Anapokubali ibada, anaponya ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Anapokubali ibada, anakomboa waliofungwa. Mawazo yanabadilika, hisia zinabadilika. Aliyekuwa anatembea na chuki anaanza kutembea na upendo. Aliyekuwa anatembea akiwa wezi, ajui maana ya msamaha, anatembea katika nguvu za msamaha. When God accepts ibada zetu, kutakuwa na manifestation. Biblia inasema kwamba mahali tumesoma, utukufu wa Mungu ulikuwa mwingi mpaka kuhani hawakuweza kuendelea. The manifestations. So for this wonderful morning, we are believing God for his manifestation. Mambo fulani badilike katika maisha